Mbona mezubazubaa?
Ni mara ngapi Mungu amepokea?
Mbona mezubazubaa? Mwambie tangu uanze kutoa sadaka zako,
Tangu uanze kutoa sadaka zako,
ni mara ngapi Mungu amezitambua?
ni mara ngapi Mungu amezitambua?
Ni mara ngapi Mungu ameona umetoa kuliko wote?
Ni mara ngapi Mungu ameona umetoa kuliko wote?
Kwa hiyo huyu mama mjane, yeye Biblia inasema alitoa kuliko wote, alitia kuliko wote. Maana kwa nini sasa hawa, japokuwa tulidhania kwamba hawa matajiri ndio wao wametoa kwa usahihi, wanaonekana hawa hawajatoa, hawajafanya kwa usahihi, ila huyu mama mjane japokuwa ametoa tusenti kidogo, lakini amefanya kwa usahihi. Kuna nini hapa katikati? Mwambie Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, naomba nifundishe.
Roho Mtakatifu, naomba unifundishe.
Nataka kila ninachokitoa
Nataka kila ninachokitoa niwe nimetoa zaidi ya wote.
niwe nimetoa zaidi ya wote. Niwe nimetoa zaidi ya wote.
Niwe nimetoa zaidi ya wote.
Kwa nini Belina, kile ambacho unakitoa kama ni 1000, kama ni 2000, kama ni 200, kama ni 500, kama ni 10,000, hakikisha hicho ulichokitoa Mungu amekitambua umetoa. Kwa hiyo si kila anayepeleka mikono kwenye chombo cha sadaka anakuwa ametoa sadaka, zingine ndio anakuwa kama vile ametupa tu. Sasa wewe usiwe hivyo. Mwambie mwenzako, wewe usiwe hivyo.
Wewe usiwe hivyo.
Mwambie kuanzia leo kila sadaka unayekwenda kuitoa
Kuanzia leo, kila sadaka unayoenda kutoa Yesu aitambue.
Yesu aitambue. Lakini mwambie hivi, Yesu hawezi kuitambua hivi kirahisi rahisi.
Yesu hawezi kuitambua hivi kirahisi rahisi.
Kuna vitu unatakiwa uvifanye.
Kuna vitu lazima uvifanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, mnanielewa hapo? Huyu mwanamke mjane alitia kuliko wote.
Amina. Wote.
Tuna shughuli mbalimbali zinaendelea mahali hapa, tunatakiwa kutoa. Hakikisha hicho unachokitoa Mungu anakitambua. Unapokifanya, hata kama umefanya kadogo, hakikisha kadogo hako hako Mungu amekaona. Na mpaka kaone kuna vitu vya kufanya mpaka Mungu awe amekaona hako kadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesikia mama kaka hii? Ukileta maji kwa mchungaji, hata kama ni kandoo 10, hakikisha Mungu amefanyaje? Ameyaona. Ukileta maji hata kwenye jagi, hakikisha Mungu amefanyaje? Ameyaona. Ukimwagiza maua yako hayo, hakikisha Mungu anaona. Kila siku unapomwagia, hakikisha Mungu anaona. Unaweza kukuta siku ya kwanza kuona, siku ya pili akaona, siku ya tatu kuona, kulingana na ulivyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tumsome mtu mwingine. Tusome Mwanzo. Tusome Mwanzo. Hapa nipo kwenye utangulizi kwanza. Nataka nikuonyeshe utofauti. Yaani si tu unapotoa tu basi ndio tayari umemaliza. Unaweza ukatoa alafu ikawa ovyo. Ndio maana tunaona matajiri walitoa kiasi kikubwa cha pesa, lakini hakikuwa kina maana. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 15.